Ya Kababa one hour. Mimi nitaanza na story ya Benny Hinn, pastor mwenye aliingia Kenya. After kuingia Kenya, ndege ikaanguka. Tunasema tunataka mapasta zetu za Kenya zikuwe Kenya. Hatutaki mapasta wanatoka nje ya Kenya. Hatutaki mapasta wanatoka nje. Mzungu ameingia Kenya juzi, ijakaa one week ndio hiyo ndege chwa chini. Na tulisema na bado nitarudia, waganga wote walifungua kanisa, siku hizi hakuna waganga. Itakuwaje? Hata nilishangaa, yani pastor anasukuma bake Ezekiel ati kuna nguvu. Nguvu gani? Mtu anaanza na kwao. So mimi kama Omosh one hour napinga pastor huyo mzungu, sijui ni Benin, sijui ni Penin, sijui anaitwa Penin, sijui ni Benin. Napinga huyo Penin. Hakuna kitu alikuja kufanya Kenya. Ametoka hivi ndege ikaanguka. Kama sio Ezekiel, watu wengi wangekufa hapo. Ezekiel aliona ndege kama inaenda kuanguka, akafanya hivyo. Ezekiel ndiye ako na power. Hiyo ndege ingeanguka. Kama ingekuwa Ezekiel mahali yako, hiyo ndege ingeanguka. Mambo ingine, Honorable Raila Amolo Odinga baba anaenda Ethiopia, ofisi yake itakuwa huko. Na wenye wanasema Raila Amolo Odinga akienda Kenya itabaki na nani? Nataka kuambia leo, nataka Kalonzo ni mwoga, nataka niambie leo, from Ethiopia hadi Kenya na ndege, na wewe utoke Kisumu ukuje na gari, mwenye atakuwa Ethiopia atafika Kenya mbele yako. Raila Amolo Odinga anaenda kiyeye, yani anaenda kisura, lakini Raila Amolo Odinga kiroho atabaki Kenya, kiroho atabaki Kenya. So Honorable Raila Amolo Odinga baba, enda kimwili, lakini tunajua tutabaki na Raila kiroho. Agumo firinginyi. Wafuasi wa Raila Amolo Odinga, nitaongea bila uoga. Kenya kuna muoga. Kama wewe ni muoga, rudi kwa tumbo ya mama yako. Serikali imetunyanyasa ya kutosha. Mungu akaona akili ya Raila Amolo Odinga imeshinda akili ya Wakenya. Wacha nitumie lugha nyingine. Kichwa ya Raila Amolo Odinga ni kubwa. Kichwa ya Raila Amolo Odinga ni kubwa, imeshinda Wakenya peke yake. Inataka Afrika mzima. So tunawacha Raila Amolo Odinga free. Baba enda. Najua wengine wameanza kuweka, oh, Raila tumewekewa singenge hapo mbele. Ukiwekewa singenge, kata hiyo singenge. Kata singenge. Walisema si uchawi, ni maombi. Kila mtu acheze kwa mlango yao. Saa hii kitu tunafaa tunaongea mambo ya party leader ya ODM, baba akienda. Saa hii tuko na watu watatu. Party leader inataka mtu ako strong. Party leader inataka mwenye anajua kuongea. Oparanya ni smart, lakini sio smart sana kushinda Joe. Tutasimama na Joe, tutatembea na Joe, upende usipende. Kama hutaki Joe, hama Kenya.
Omosh tuami.
Kama hutaki Joe, hama Kenya.
Maliza niongee.
Honorable Joe amesimama na baba. Joe ako strong. Joe siku zote tunataka ODM ibaki ni mtu ako strong. Na tunasema in 2027 202 Raila alisupport Kibaki akasinda.
207 baba akasimama akaibiwa. Joho alikuwa. So ODM tunataka ibaki kwa mkono ya Joho. Mwenye macho ambiwi tazama. Wewe unapinga Joho, wewe unapinga, mimi nilikuwa napinga Junet Mohamed. Lakini baba akisema wewe ni mtu mzuri, wewe ni mtu mzuri. Sasa hii William Samoei Ruto ni mbaya. Baba aseme Ruto ni mzuri, ai mafuta atakuwa mzuri. Lakini mwenye baba amekataa, sisi pia tumekataa. Na kama hutaki Joho, kama hutaki Joho, hama Kenya. Na sio tafadhali, na sio tunawabembeleza. Joho siku zote, na hata utasimama na yeye. Ya mwisho nikimalizia, ningependa kuambia serikali ya William Samoei Ruto, serikali ya UDA, mulisema si uchawi, ni maombi. Mukatusi Raila Amolo Odinga ni mchawi, mukasema Raila Amolo Odinga anaroga. So Raila Amolo Odinga, baba enda, baba enda, enda, wakuumia waumie. Wenye wana support Raila Amolo Odinga mjue vizuri. Kumbuka wakati wa Moi vile zilikuwa nafanyika. So tutabaki na Raila. Raila ataenda na atarudi kimwili. Raila anaenda kimwili, lakini kiroho Raila anabaki. Asanteni sana.